Mama Sofi, Mama Sofi. Eh? Kwa nini lakini wewe unataka kufanya mambo ambayo yani yasiyoeleweka? Eh? Wewe Mama Sofi, wale watoto mbona umewapa fursa kubwa? Yaani utafiki wenyewe wale watoto ndio wamekuzaa wewe.
Sasa mzee mwenzangu, najua nimekosea. Nilikuwa najua wale ni watoto tu, watakuwa waoga.
Unajua mzara umwibe mwisho wake unamchoma.
Sasa tutumie ukubwa wetu ili kulitatua hili tatizo.
Eh?
Wasije wakaendelea kutuvua nguo wale watoto.
Mimi nguo hauwezi kunivua. Ile shida yako wewe sasa. Unataka jambo dogo. Eh? Tutumi silaha zote, yani tutumi mfumo yote jamani. Hata wadi tuache babu mababu na mababuzi. Saa hizi inataka twende kidigitali. Unagusa tutie mambo safi, unagusa tie mambo yanakwenda safi.
Nahitaji msaada wako sana ili watoto wasiendelee kutuvua nguo.
Sasa mimi ninachokwambia, jambo hili naomba niache mimi. Niache mimi jambo hili.
Hamna shida.
Ile sasa kulalamikiwa, kulaumiwa mimi sitaki. Nitakapokwenda kulifanya jukumu hili nafumba macho. Mimi nafumba macho. Nikienda na kwenda tufike karandinga nikuvunje tu. Sijui umenielewa hapo.
Nimekuelewa sana mzee mwenzangu.
Hili jukumu niache mimi, nipe siku hii amara hizi mbili. Tena kwenda kulimaliza. Mimi hawanivui nguo. Itanivua mimi watoto wadogo.
Mimi niko tayari kushirikiana na wewe mwanzo mpaka mwisho wa tatizo hili. Lakini Sophie, mimi naomba uniahidi kitu. Hii swala likifika mwisho, mimi naomba uwe mke wangu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kwa sasa hatuko sawa, siko sawa kabisa. Mimi ningeomba ushirikiano wako na ushirikiano wako bega kwa bega na mimi. Alafu huko mbeleni tutakuja tuone. Ila kwa sasa siko sawa kabisa. Siwezi kuyazungumzia mapenzi.
Sawa. Ila kwa namna ambavyo umenihadisia, haya kama mambo ya Kiswahili, kwani tusiende naye kwa mganga?
Mimi ningeweza kwanza tumtafute. Tukishampata afu hayo mambo mengine yatakuja yaendelee mbele. Ila kwa sasa tumtafute kwanza.
Sawa, basi haina shida.
Siwima, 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 siwima.
Mamo, unajua tunapitia katika mazingira magumu sana, na ukilinganisha kwa hili janga ambalo linatukabili sasa hivi, inabidi tusikate tamaa. Sisi ndo mtu ambaye tunaweza tukamsaidia Ajuaye. Najua unaumia, lakini huu muda sio wa kukata tamaa au kukaa kuanza kuwaza. Inabidi tujue jinsi gani tunaweza tukafanya ili tuweze kumsaidia. Mimi nipo bega na bega na wewe katika kila hatua, ili tuhakikishe ndugu yetu anakuwa katika mazingira mazuri na anarudi katika hali yake ya kawaida. Najua jinsi gani unaumia ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako kuhusiana na hili, lakini hatuna budi. Sawa shemeji yangu? Na pia shemeji, wewe ni mzuri sana. Shemeji, wewe ni jasiri. Katika mazingira ambayo nimeishi na wewe kwa muda mfupi tangu nimekufahamu, unaonyesha jinsi gani unajali, jinsi gani unathamini. Kwa hiyo saizi sio muda wa kulia tukilinganisha na mazingira haya. Nakuomba sana shemeji yangu, futa machozi. Shemeji, tumeshapumzika vya kutosha sana. Kwa hiyo ninachokuomba saizi, futa machozi. Na pia nenda kawaite wenzetu ili tuweze tukamtafute tena Ajuaye. Tusikate tamaa shemeji yetu. Inuka basi tukamuite na kusubiri hapa hapa.
Da. Tunafanyaje?
Kwa mimi ninachoona hapa, nafuu tukamtafute.
Sahi. Sio mbaya, wewe unaona.
Kitu kingine ninachokiona mimi hapa, tungegawana kimafungu. Kama mnavyojua kijiji chetu hiki ni kikubwa. Kwa hiyo tungejigawa hapa, wengine waende upande mwingine, wengine tuende upande mwingine. Mimi nilikuwa naona Shemu Yasini uende na wifi yangu hapo, afu mimi nitaenda na Shempati.
Hapana, hapana. Mimi naomba nitanguzane na Sofia. Alafu wenyewe mtanguzane mkamtafute.
We bwana, hii jambo limeshapangwa. Umeelewa sijui? Hatuna haja ya kushindana wote na lengo moja ya kumtafuta Ajuaye. Twende bwana.
Sofia, huko mnakoenda mna lengo hili moja la kumtafuta Ajuaye. Sio mnapitia tena sehemu nyingine.
Wewe acha hizo wewe. Sasa siku kutoona watoto au maana yake nini sasa?
Hem, tuendeni jamani.
Sofia.
Wewe Sofi twende bwana.
Naomba kuwa makini sana Sofia.
Wazazi wangu washakuwa historia, walishabebwa zamani, nabaki mpweke kutwa nalia, kisa changamoto za duniani. Mwanadamu, mwanadamu, kama laloni mwezi jua, mutacheka mutakuja pia, alichokipanga huwezi kijua.
Wazazi wangu washakuwa historia, walishabebwa zamani, nabaki mpweke kutwa nalia, kisa changamoto za duniani.